Na nikisalia katika muktadha huo huo, gavana wa kaunti ya Kakamega FCPA Fernandez Barasa OGW amesema kuwa atashirikiana na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali kuhusiana na mswada uliowasilishwa bungeni na kuhalalisha uchimbaji migodi eneo hilo. Amesema kuwa uhalalishaji huo utasaidia kuleta wawekezaji katika eneo hilo na kuhakikisha vijana wanapata ajira katika migodi ya Ikolomani. Vilevile ameongeza kuwa atahakikisha barabara zote katika kaunti ya Kakamega zinakamilika katika wakati ufaao.
Upande wa uchimbaji migodi najua swala ya usalama imekuwa inatutatiza sana, na tukishirikiana na mheshimiwa ambaye ni Bernard Shinali, mbunge wa Ikolomani, amewasilisha bili kule bungeni ili kuhalalisha gold mining kule Ikolomani. Hivi sasa tuko na ile artisanal gold mining, na najua swala la usalama limekuwa linatutatiza sana. Najua tukifanya ile commercialization ya gold mining kupitia kwa ile bili ambayo Mheshimiwa Shinali amewasilisha bungeni itatusaidia kuleta wawekezaji hapa ili wafanye commercial gold mining, na hii itasaidia vijana wetu kupata kazi pale. Shida ambayo inafanya wakienda kwa ile uchimbaji migodi ni kwa sababu hawana kazi na wanatafuta hali ya kusitiri maisha. Kwa hivyo ile commercialization kupitia kwa hiyo bill na Mheshimiwa Shinali itasaidia pakubwa. Upande wa barabara, tangu nichukue hatamu ya uongozi, kuna zile barabara ambazo Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameanzisha, na mimi nikatangaza wazi nitahakikisha nimemaliza kujenga zile barabara. Mojawapo ni ile barabara ya Bushangala Iregi kwenda kule Lusiola, tulimaliza tukafanya commissioning ambayo iko kule Ikolomani. Kuna barabara ya kutoka Ingotse kwenda kule Chebius na Waholo, hiyo pia tutahakikisha imekamilika mwaka huu. Kuna barabara ya Matungu ukienda kule Ogalo ambayo tunaweka lami, tutahakikisha imemalizika mwaka huu. Kuna barabara mpya ambayo tumeanzisha kutoka pale Harambee Market kwenda mpaka Mumias East Malaa. Tutahakikisha before end of next year tumekamilisha. Kuna barabara ya Lumakanda Manyonyi kule Lugari, pia saa hizi kazi inaendelea kuweka lami. Nilikuwa na mkutano na wakazi wa Likuyani, wakaniambia barabara ambayo inatakana tuwapatie priority ni barabara ya kutoka Kona Mbaya, Spencon mpaka River Nzoia. Nimewahakikishia mwaka huu tutaweza kuweka lami ya barabara hiyo. Pia kuna barabara ya kutoka Kambiri kwenda mpaka kule Isukha East. Hiyo barabara pia tuko na mpango katika ruwaza yetu ya miaka 5 kuweka lami. Jambo ambalo ningependa kuambia wanakakamega ni ya kwamba katika kila sub county programu yangu ni kuhakikisha kuna barabara ya lami, na bajeti ya mwaka huu pia tumeweka milioni 120 ili kufungua zile barabara za kwenda kule ndani ndani kusaidia uchukuzi. Najua tukifanya hivyo itasaidia pakubwa hali ya usafiri katika kaunti yetu ya Kakamega.